Are you thanking him? Are you thanking him? Give him glory. Give him praise. Magnify him. Father, thank you. Lord, we appreciate you. Now lift up your voice. Start to pour your expectation. Start to pour your desire that you have appeared with in this service. That, Lord, I have come today. Minister to me. I have come today for my own encounter with the God of Shiloh, for my own encounter in this precious service. I have come, O Lord, for my own testimony. In the name of Jesus, I'm not returning the same. Lord, visit me. Holy Spirit of God, take control now. Take over now. In the name of Jesus, we welcome your presence. The spirit of understanding, grant us understanding in this service. Touch each and everyone in the name of Jesus. Let the sick be healed. Let the oppressed be delivered in the mighty name of Jesus. Now lift up your voice. Start to thank him. Start to appreciate him. You know that indeed you are prayed and you are set for your own encounter, for your own visitation. Give him glory. Give him praise. Father, thank you. Blessed be your name forever. We give you honor and all adoration. In Jesus' mighty name, we have prayed. Somebody shout amen. Please, you are reminded you have a testimony. Let's rush to the faith entrance. Record your testimony before you come and share to the glory of our Lord Jesus. Let's put our hands together for Jesus when as we welcome the choir to minister.
Hallelujah. Praise the Lord. Somebody in the house. It is high time we want to worship the Lord God because of what He has done unto us and how great He has been unto us. He deserves our worship. He deserves our worship. He deserves our worship. A fine Sunday like this before the Lord God, it is good to pour out your heart as we are going to worship the Lord God because He is great and He deserves worship. Lord God respects and honors our worship. Any moment you raise your voice to worship the Lord, it becomes a moment of tangibility unto the kingdom of the Lord. Therefore, before even we sing a song, in the name of Jesus, just worship the Lord by the words of your mouth. In the name of Jesus, in the name of Jesus, somebody worship the Lord. Somebody worship the Lord. Sala la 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 me. La kozima talamana. La kozimana malere dinayo. Salabale manina katala la bare renana. Nakala masala brenge nina tala morima sala kate. Ala konga sala baba morimala nanane senele anagala talado. Ala kanso ni matala bana bane ne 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 ne. We worship you, Jehovah. Shalom, shalom, shalom. Na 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 na. Oh, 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 oh. You deserve worship, you deserve worship, you deserve worship, you deserve worship. You deserve worship, you deserve worship. Somebody go yonder, go yonder. Let us worship. Let us worship God, let us worship God, let us worship God. We worship you, Father, we worship you, we worship you. Zele katalama sele pikanto seketelia. Yakata brambe kataleba saikanto tala. Le pambe telibra telia sekoita tala. Ye kazana yako. You are a miracle working God. Ezebo. Ah. You are a miracle working God. Somebody say, oh, Ezebo.
Nana Ibateria. Ibarokia Salemani, a miracle working God. Shentumba talema salado manima alekadamade lematula malebra salo mandale koti abakobala kabala lamatema salimantole. Say you are a miracle. Just try to imagine how he has been miraculous unto you. How many things has he done this week unto you? Try to imagine how you escaped that sickness. La Conca say, you are a miracle. He did it, he did it, he did it. He did it for your son during the exams. He did it for your daughter during the exams. He did it for you, he did it for you, he did it for you. Salaka manima. Aikemo. Salama dabala. Labatina male. Ikate. Ezemo. Ezemo. Ikemo. Ikemo. Ezemo. Ikemo. Ikemo. Somebody say Ezemo. Ezemo. Ikemo. Ikemo. When we say Ezemo, it means a great physician. He has brought healing. He has done majestic things in our lives. Hallelujah. Somebody in the house, celebrate Jesus as we are going to praise the Lord God. You can turn to your neighbor and greet them. Check on them, how they are doing. Ask somebody, how are you doing? How the week has been? How the week has been doing? How are you doing today? How was the going during the week? Hallelujah. Aha. A one, a two, a three. Let's go praise. Help me to celebrate Jesus with your hands together.
Kwa ajili ya mambo yale Mungu ametenda mwaka huu mzima.
I hope you have written something. You're not thanking God in a vacuum. We are thanking Him with what is written.
Na tumaini kwamba kuna kitu umeandika chini au shukuru Mungu hivi.
Somebody shout hallelujah.
Mtu apaza haleluya.
Now, in a moment,
Kwa muda mfupi
I want you to lift your thanksgiving list
nataka uinue orodha hiyo ya mambo unashukuru Mungu kwayo
and begin to appreciate the Lord.
na uanze kumshukuru.
Mention them one by one.
Hebu litaje moja kwa baada lingine.
Mention them one by one.
Taja moja baada lingine.
You know what God has done in your life.
Unajua yale Mungu ametenda kwa maisha yako.
Just go through the list and begin to thank God one by one.
Pitia tu kwa hiyo orodha ambayo umeandika na uanze kutaja moja baada ya lingine.
Tell Him, Lord, I thank you for all that you have done unto me.
Baba, nakushukuru kwa yale ambayo umenitendea kwangu mimi.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Somebody go before the Lord.
Kila mtu enda mbele za Bwana.
Go before the Lord and thank Him.
Enda mbele za Bwana mshukuru.
Thank Him.
Hebu mshukuru.
Are you thanking Him for your family?
Je, mshukuru kwa ajili ya familia yako?
Are you thanking Him for the grace?
Umemshukuru kwa ajili ya neema?
Are you thanking Him for the favor?
Umemshukuru kwa bali?
Are you thanking Him for the miracle?
Umemshukuru kwa ajili ya miujiza?
Are you thanking Him for the visitation?
Umemshukuru kwa ajili ya mtembeleo?
Are you thanking Him for change of story?
Umeshukuru kwa ajili ya mabadiliko?
Are you thanking Him for the miracle He has done upon your life?
Umemshukuru kwa ajili ya miujiza ametenda kwa maisha yako?
Jehovah has been so faithful.
Mungu amekuwa mwaminifu.
He has been so kind.
Amekuwa mwaminifu.
He has been so marvelous.
Amekuwa mwema.
Lift up your voice and thank Him from the bottom of your heart.
Inua sauti yako na ushukuru kutoka kwa kilindi cha moyo wako.
There is nothing you have done on your own.
Hakuna kitu ambacho umefanya kivyako.
He has been the one behind every great and mighty things we see in our personal life.
Yeye ndiye aliye nyuma ya kila jambo. Kila matendo makuu maishani mwako ambayo tumeona kwa maisha yetu, kama jamii ambayo tumeona, yale ambayo tumeona kama kanisa.
We see as a family. We see as a church. Thank Him for your children.
Tunamshukuru kwa ajili ya watoto wetu.
Thank Him for your husband.
Mshukuru kwa ajili ya bwana yako.
Thank Him for your wife.
Mshukuru kwa ajili ya bibi yako.
Thank Him for the first timers.
Mshukuru kwa ajili ya wageni wamekuja mahali hapa.
Thank Him for the new converts.
Mshukuru kwa ajili ya wale wameokoka majuzi.
Thank Him for the growth of the church.
Nashukuru kwa ajili ya kujenga kanisa.
Thank Him for the testimonies He has given the members upon this mountain.
Nashukuru kwa ajili ya ushuhuda ametupatia ushirika juu ya mlima huu.
You can thank Him for healing.
Hebu endelea kumshukuru.
You can thank Him for the turnaround testimonies.
Unamshukuru kwa ajili ya kugeuza mambo umeona.
Somebody go before the Lord.
Kila mmoja nenda mbele za Bwana.
Appreciate Him.
Mshukuru Bwana.
Appreciate Him.
Mshukuru Jehova.
Appreciate Him.
Mshukuru Mungu kwa hii umbali ambao tumefika.
This far we have reached. We call Him Ebenezer.
Yeye ndiye Ebeneza.
We call Him Adonai.
Yeye ni Ebeneza.
We call Him the great I am.
Yeye ndiye Mungu mwenye Yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
The beginning and the end. No good thing that we have that has not come from Him.
Mambo mazuri ambayo tulionayo yametoka kwake.
Everything has come from Him.
Kila kitu kimetoka kwake.
I cannot boast of anything.
Siwezi jidai na yoyote.
I cannot brag of anything.
Siwezi jidai na lolote.
He is the doer.
Yeye ndiye mtendaji.
He is the doer.
Yeye ndiye mtendaji.
Lord, thank you for shaming the devil on our behalf.
Baba, asante kwa kuharibisha shetani kwa niaba yetu.
We thank you fighting our battle day and night.
Tunakushukuru kupigana vita usiku na mchana.
We thank you defending your church, defending your people.
Baba, tunakushukuru kutulinda kama kanisa, kulinda watu wako.
We give you glory for standing with us.
Baba, tunakutukuza. Oh Baba, kwa kupigana tunakushukuru.
We thank you. You have stood with us. You have stood with us.
Umesimama nasi, umesimama nasi, umetutetea.
You have stood with us. We thank you.
Baba, nasema ni asante, tunasema ni asante kwa kufanya kanisa hili kwa kiwango kipya.
We thank you for taking this church to the new level. We thank you for the grace that is at work in this assembly.
Nasema ni asante kwa neema ambayo inafanya kazi kwa huduma hii.
We give you praise.
Baba, tunasema asante, tunakutukuza.
We give you glory. Thank you, Lord.
Asante Mungu, asante Jehova, jina lako libarikiwe.
Thank you, Jesus. Blessed be the name forevermore. In Jesus' mighty name, we have given him thanks.
Katika jina la Yesu Kristo umepeana shukrani.
Lord, for every prayer point presented before you,
Kila jambo ambalo umeweka mbele zake,
raise up your thanksgiving list before him.
hiyo orodha inue tu juu kwa Mungu.
Every thanksgiving list presented before you,
Kila orodha ya shukrani ambayo umepeana mbele za Bwana
turn them to testimonies.
Mungu, zigeuke kwa ushuhuda, zigeuze kwa ushuhuda, zigeuze kwa ushuhuda.
Turn them to testimonies. Turn them to testimony. The Bible says that it shall be for you for a testimony.
Biblia inasema itakuwa kwako kwa ajili ya ushuhuda.
Lord, every request, every list presented before you, let each and every one of them be answered.
Baba, kila ombi, kila orodha iliyoletwa mbele yako, wacha kila mmoja wake ikuwe jibu.
Receive quick answers.
Tupokee majibu haraka,
Divine speed in your answers.
kasi ya kiungu katika Yesu Kristo.
Before we cross over to the new year 2026,
Kabla
Hakuna kitu ambacho umebakisha kubeba kwa mwaka mpya.
No carry over to your healing.
Hakuna kubeba kwa magonjwa.
No carry over to your promotion.
Hakuna kubeba
No carry over to your favor.
ambao unatupeleka kwa kibali.
The Lord hear you now.
Mungu atusikie leo.
The Lord answer you now.
Mungu atujibu leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, mighty God, because you have done it.
Asante Mungu wetu kwa sababu umetenda.
In Jesus' mighty name, we have given him thanks.
Katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru.
Put your beautiful hands together for Jesus.
Yesu makofi.
And please, we may be seated.
Tafadhali tuweze keti.
Praise God, 2025 is my new era year.
Great things.
Can we talk as if we are alive in church?
Tuseme kama tuko hai kanisani.
Praise God, 2025 is my new era year.
Great things shall
Shall continue to happen down accord my life this year.
Congratulations.
Amen.
I say congratulations.
Amen.
Amen. And Shiloh 2025.
Breaking new grounds.
And breaking new grounds.
Shiloh 2025.
Some people don't want to talk.
Wengine hawataki kusema kitu.
Praise the Lord.
Hallelujah.
If we can take you to one place where people are silent,
Tukikupeleka mahali ambapo kuna watu wamekimya,
nobody talk to each other,
hakuna mtu anasalimia mwingine ama anaongea kwa mwenzake,
you will know how to thank God better.
utajua jinsi ya kumshukuru Mungu vizuri.
You will learn how to appreciate Him.
Utajifunza jinsi ya kushukuru.
If we take you to that room, if you come out, you just begin praising God without any enforcement.
Tukipeleka hiyo chumba, ukitoka nje utaanza tu kumsifu bila kulazimishwa.
Let us learn to thank Him.
Wacha tujifunze kumshukuru.
Let us learn to appreciate Him.
Wacha tujifunze kumshukuru.
They sing and they say, they sing and they say, every time I see another breaking of the day, I will say, thank you, Lord.
Walioimba akasema, kila wakati napoona siku ingine mpya nitasema Baba asante.
Every time I see another breaking of the day, I will say, thank you, Lord.
Kila wakati napoona siku ingine ikichipuka nasema Mungu asante.
Until you learn to thank Him,
Mpaka vile utakapojifunza kumshukuru,
He will not bring what you are expecting Him to do unto you.
hataleta kile ambacho unatarajia kufanyia wewe.
But this day, our heart will be full of thanksgiving.
Lakini leo hii mioyo yetu itajawa shukrani.
Somebody shout hallelujah.
Tutapaza haleluya.
Understanding how praise facilitates fulfillment of prophecy.
Kuelewa jinsi sifa inavyochochea utimilifu wa unabii.
That is our teaching series for this month in our Sunday services.
Hiyo ndio mafundisho, msururu wa mafundisho wa mwezi wetu huu.
Understanding how praise facilitates fulfillment of prophecies.
Kuelewa jinsi sifa inavyochochea utimilifu wa unabii.
And all along we have been emphasizing on this topic, what are prophecies?
Na tumekuwa tukiangalia tukijiuliza unabii ni nini?
That's the question we've been answering ourselves.
Na hiyo swali tulikuwa tunajibu wenyewe.
We've been asking ourselves, what are prophecies that must be fulfilled through our engagement in praise?
Tumekuwa tukijiuliza unabii ni nini? Ambalo lazima utimilizwe kupitia kwa sisi kuhusika kwa sifa.
Prophecies are the more sure word from the scriptures.
Unabii ni neno la uhakika kutoka kwa maandiko.
Prophecies, they are the more sure words from the scriptures.
Unabii ni neno la uhakika kutoka kwa maandiko.
Prophecies, they are the words from the mouth of God Himself.
Unabii neno kutoka kwa kinywa cha Mungu mwenyewe.
Prophecies are words from the mouth of God Himself.
Unabii ni neno kutoka kwa kinywa cha Mungu mwenyewe.
2 Peter chapter 1, 19 to 21.
Waraka wa Petero wa pili
The word of God is saying, 2 Peter chapter 1, 19 to 21.
Waraka wa pili wa Petero,
We have also a more sure word of prophecy,
tuko na neno la uhakika la unabii
whereunto you do well that ye take heed,
ambao tutafanya vyema ikiwa tutalisikiliza,
as unto a light that shineth in a dark place,
kama vile nuru ing'aavyo gizani
until the day dawn and the day star arise in your hearts.
hadi kupambazuke na nyota ya asubuhi izuke moyoni mwenu.
Verse number 20 says, knowing this first, that no prophecy is of a private interpretation.
20 nasema hivi, zaidi ya yote yapasa mjue kwamba hakuna unabii katika maandiko unaofasiriwa kama ilivyopenda nabii mwenyewe.
It is revealed unto all.
Inafunguliwa kwa ajili ya wote,
It is made known Unto all.
Inafunguliwa wote.
There is no word of God that is private.
Hakuna neno la Mungu ambalo la kibinafsi.
It is open unto all.
Iko wazi kwa kila mmoja.
For us to trade with the same and get the same result.
Sisi tuchukue na tuweze kutembea nayo.
Verse number 21, it says, For the prophecy came not in all time by the will of man.
21. Kwa maana unabii haukuja kamwe kwa mapenzi ya mwanadamu.
So this is not the will of man.
Sio mapenzi ya mwanadamu.
It is God's verdict.
Ni uamuzi wa Mungu.
But holy men of God spake as they were moved by the Holy Spirit.
Bali watu walinena walivyotoka kwa Mungu.
So prophecies are words from the mouth of God himself.
Unabii ni maneno kutoka kwa mdomo wa Mungu mwenyewe.
But for you to see prophetic words come to pass,
Ili uone neno la kinabii kuja kutimia, lazima tulipokee, tuamini,
we must receive it, we must believe it, and we must put that word to work.
na lazima tulitendee neno hilo kazi.
For any prophetic word to come to pass in our life,
Ili neno lolote la kinabii kuja kutimia kwa maisha yako, lazima uipokee, lazima uamini na uitendee kazi.
we must receive it, we must believe it, and put it to work. James 2 verse number 18.
Kitabu ya Yakobo 2:18.
The book of James 2 verse number 18.
Yakobo 2:18.
Yea, a man may say,
Lakini mtu mwingine atasema, wewe unaye imani, mimi ninayo matendo.
thou hast faith, and I have works. Show me thy faith without thy works, and I will show thee my faith by my works.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa matendo.
So anyone that you believe,
Yeyote ambaye neno lolote ambalo unaamini,
put it into practice.
litendee kazi,
Put it into practice.
liweke kwa matendo,
That is when it will come to pass.
hivyo ndivyo itakavyotimia.
Somebody shout amen.
Utapaza amina.
But above all, we must continue to water the seed of the prophetic word in our good heart with praise so as to bring forth fruits.
Juu ya yote, lazima tuendelee kunyunyiza mbegu ya neno katika mioyo yetu kupitia kwa sifa.
Every word spoken needs to be watered.
Kila neno lililonenwa linataka limwagiwe maji,
And the water to water your word is praise.
na maji ya kumwagia neno hilo la kinabii ni sifa,
For it to come to pass in your life, we need to water the prophetic word with praise.
ili kuja kutimia maishani mwako. Inataka tumwagie neno la kinabii maji ya sifa.
Somebody shout amen.
Mtu apaze amina.
And as you continue to water your word with praise, God will bring speed to your answers.
Unapoendelea kumwagia neno la kinabii maji ambayo ni ya sifa, Mungu atahakikisha kwamba inakuja kutimia kwa maisha yako.
The book of Proverbs chapter 12 verse number 14.
Methali 12:14.
Proverbs 12 verse number 14.
Methali 12:14.
The word of God is saying, a man shall be satisfied with good by the fruits of his mouth,
Neno la Mungu lasema hivi: kutokana na tunda la mdomo wake mtu atajazwa na mambo mema.
and the recompense of a man's hand shall be rendered unto him.
Hakika kama alivyo kazi ya mkono wake hutuza.
Any moment we water the word of God with praise,
Kila wakati tunapomwagilia neno la Mungu na sifa maji,
we gain divine speed in answers to our prayer.
tunapata kasi ya kiungu kupitia kwa hiyo.
He hastened his word to come to pass in our life.
Anaharakisha neno lake kuja kutimia maishani mwetu.
Proverbs 13 verse number 2.
Methali 13:2.
13 and verse number 2, it says, a man shall eat good by the fruits of his mouth,
Methali 2:13:2. Kutoka tunda la mdomo wake mtu hufurahia mambo mema,
but the soul of the transgressors shall eat violence.
bali wasio waaminifu watatamani sana.
So learn how to water the prophetic word by praise,
Jifunze jinsi ya kumwagilia maji neno la kinabii kupitia kwa sifa,
and you will eat the fruits thereof in Jesus' mighty name.
na utakula matunda yake katika jina la Yesu Kristo.
Prophecies are not religious wishes.
Kwamba unabii sio matamshi tu ya kidini.
Prophecies are not religious wishes,
Kwamba unabii si matamshi tu ya kidini.
but they are the unfolding of divine plan of God concerning an individual.
Ni kufungua mpango wa Mungu kuhusiana na mtu binafsi.
Prophecies, they are the unfolding of God's plan concerning an individual.
Unabii ni kufungua mpango wa Mungu kuhusiana na mtu fulani.
Joshua 21 verse 45.
Kitabu ya Yoshua 21:45.
Joshua 21 verse 45.
Yoshua 21:45.
The word of God is saying, there faileth not aught any good thing which the Lord has spoken unto the house of Israel.
Neno la Mungu linasema hivi kwamba kukosa kutimia neno lolote ambalo Mungu alinena juu ya Israeli.
All came to pass.
Yote yalitimia.
All came to pass.
Yote yalitimia.
Somebody say, all shall come to pass.
Sema kwamba yote yatatimia kwa maisha yangu.
So anything God has spoken this year, any word you have heard upon this altar,
Kila jambo Mungu amenena kwa maisha yako mwaka huu. Kila jambo ambalo umesikia kutoka kwa hii madhabahu,
God will bring them to pass in your personal life.
Mungu atatimiza maisha mwako, kwa maisha yako ya binafsi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. The book of Mark chapter 4 verse number 11.
Marko 4:14.
It said that faithful is she that believeth. Luke 1:45.
Luka 1:45.
Luke 1:45. Faithful is she that believeth, for there shall be a performance unto everything that hath been told her from the mouth of God.
Lakini abarikiwe yule ambaye ameamini, kwa kuwa yote itatendeka vile alivyoamini kutoka kwa Bwana.
So prophecies are not religious wishes.
Unabii sio matamshi ya kidini,
They are the unfolding of divine plan of God concerning our personal life.
ni kufungua mpango wa Mungu kuhusiana na maisha yetu binafsi.
And we said again that prophecy carries the inbuilt capacity for fulfillment.
Kwamba unabii unabeba uwezekano wa kufanya hayo mambo ndani yake.
It carries the inbuilt capacity for fulfillment.
Inabeba uwezo wa kutenda ndani yake, wa kutimia.
Because as we know, God is not a man that he should lie.
Hilo tunavyojua, Mungu si mwanadamu atanganye.
Whatsoever he has said, he will bring it to pass.
Chochote alichosema atakutimiza.
The book of Titus, chapter 1, verse number 2.
Kitabu cha Tito 1:2.
Titus 1, verse number 2.
Kitabu cha Tito 1:2.
The word of God is saying, in hope of eternal life,
Kwa matumaini ya maisha mapya,
which God that cannot lie promised before the world began.
ambaye Mungu asiyesema uongo aliahidi hata kabla ya kuweka misingi, ana uwezo kutimiza
So he has the capacity to fulfill that which he has declared upon our individual life.
kila ambacho ametamka kwa maisha yako.
And I see every prophecy spoken coming to pass in your life.
Naona kila unabii uliotamkwa kwako unakuja kutimia katika Yesu Kristo.
Numbers 23 verse number 19.
Hesabu 23:19.
Numbers 23 verse number 19.
Hesabu 23:19.
The word of God is saying, God is not a man that he should lie,
Neno la Mungu linasema hivi: Mungu si mtu hata aseme uongo,
neither the son of man that he should repent.
wala yeye si mwanadamu hata ajute.
Hath he said, and shall he not do it?
Aje atasema na kisha atatenda.
Or hath he spoken, shall he not make it good?
Je, ameahidi? Je, atatimize?
So everything God has spoken, he will make them good.
Kila kitu Mungu amesema ataitimiza, yatakuja kutimia katika maisha yetu.
They will all come to pass in our life. So it carried the inbuilt capacity for fulfillment.
Unabii unabeba uwezekano wa kutimiza ama kufanya yale ambayo yamesemwa.
Somebody shout hallelujah.
Tutapaza haleluya.
What are prophecies?
Unabii ni nini?
Prophecies are not predictions.
Unabii sio tu utabiri.
They are sworn verdict.
Ni uamuzi ulioapiwa.
They are not predictions.
Sio utabiri tu.
Somebody shout hallelujah.
Utasema haleluya.
They are the sworn word of God.
Ni neno la Mungu aliloapia.
You know, predictions, they are the statement about what is expected to happen.
Utabiri ni kutabiri kitu ambacho unatarajia.
What you are expecting to happen in future.
Kila ambacho unatarajia kifanyike kesho yako.
That is what we call prediction.
Hizo ndio utabiri.
And they are mostly based on the current knowledge, current data, current belief.
Na inazingatia sana mambo tunayopitia sasa, mambo tunayoona sasa.
But it can end up to be a guesswork.
Lakini mwisho inaweza kuwa ni mambo ya kubahatisha.
Prediction can end up to be a guesswork.
Utabiri inaweza kuwa ni mambo ya kubahatisha tu.
But prophecy, they are God's verdict.
Lakini unabii ni uamuzi wa kiungu.
It is a verdict of God.
Ni uamuzi wa kiungu.
Which means God has put a rubber stamp on that which he has spoken concerning you.
Kumaanisha Mungu ameweka muhuri kile ambacho amenena kuhusiana na maisha yako.
Every word spoken, he has already put a rubber stamp that before the end of this year, it must come to pass in your life.
Kila neno ambalo amenena kwako ameweka muhuri juu yake kwamba kabla mwaka uishi lazima itimie kwa maisha yako.
If you believe.
Kama utaamini, kama utaamini itatimia.
If you believe, it will come to pass. Somebody shout hallelujah.
Mtapaza haleluya.
May God give us understanding in Jesus' mighty name.
Mungu atupe ufahamu katika jina la Yesu Kristo.
The book of Isaiah 14 verse number 24.
Kitabu cha Isaya 14:24.
Isaiah 14:24.
Isaya 14:24.
The word of God is saying, the Lord Hosts has sworn, saying, surely as I have thought, so shall it come to pass.
Neno la Mungu lasema hivi: Mungu ashaapa akisema, hakika vile nilivyowazia ndivyo itakavyokuwa,
And as I have purposed, so shall it stand.
nami kama vile nilivyokusudia ndivyo itakavyosimama.
So that one is a sworn verdict that it must come to pass.
Hiyo ni uamuzi ulioapiwa kwamba lazima itimie.
People of God, new era testimony that you are believing God for before the end of this year, may the Lord perform it unto your personal life.
Watu wa Mungu, ushuhuda wa majira mapya ambao unatarajia mwaka huu, kabla mwaka huu Mungu autende katika inene kwa maisha yako.
May it speak in your personal life. You will experience new era order of testimony.
Utaona majira mapya, ushuhuda wa majira mapya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. He has spoken it.
Ameshanena, lazima itimie, lazima atimize katika jina la Yesu Kristo.
It must come to pass. He must fulfill it. In Jesus' mighty name. Somebody shout hallelujah.
Kwanza, haleluya.
God speaks according to his unlimited resources,
Mungu hunena kulingana na uwezekano wake usio na mwisho,
not according to our insufficiency.
sio kulingana na upungufu wetu.
He speaks according to his unlimited resources.
Anaongea kulingana na upeanaji wake usio na mwisho.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
If God has ordained you to build a house this year, 1 month is too much for you to complete that house.
Kama Mungu amekutengea kwamba ujenge nyumba mwaka huu, mwezi mmoja ni kubwa sana wewe kumaliza hiyo nyumba.
If you ordain that you are going to purchase a land this year, 1 month remaining is too much for God to accomplish his work.
Kama amekutengea upate shamba mwaka huu, mwezi mmoja bado ni kubwa, wewe utapata hiyo shamba.
He has the capacity to fulfill that which he has spoken.
Ana uwezo wa kufanya, kutimiza yenye amekuahidi.
He has the capacity.
Ana uwezo.
Somebody shout hallelujah.
Mtapaza haleluya.
So don't look at your pocket.
Usiangalie mfuko wako,
Don't look at where you are.
usiangalie mahali ulipo leo hii, angalia uwezo wake.
Look unto him, the one who has the capacity to bring it to pass.
Yeye aliye na uwezo kufanyisha ifanyike.
If he has ordained you to build, he can compel one man from one nation like this that will give you everything you need to begin and to end that building.
Kama amekujitenga ujenge, anaweza lazimisha mtu kutoka mahali popote pale akupatie chochote unataka ili umalize nyumba unataka kujenga,
Because he is the owner of resources.
kwa sababu yeye ndiye mwenye rasilimali zote.
Gold and silver belongeth unto him.
Fedha na dhahabu ni zake.
There is no project God can begin and he fail to complete.
Hakuna mradi Mungu anaweza anzisha ni kwame.
That shall happen into your life.
Hiyo itafanyika kwa maisha yako.
That shall happen into your life.
Nasema inafanyika kwa maisha yako mwaka huu.
Therefore, this year, whatsoever you listed in 21 days of prayer and fasting, and God has not done it, may he do it before the end of this year.
Chochote ambao umeandika kwa ajili ya mwanzo mwaka na Mungu hajatenda, na akutendee kabla mwaka hujaisha.
May he do it before the end of this year.
Nasema akutendee kabla mwaka hujaisha.
If you believe it, say amen.
Kama unaamini sema amina.
He has the capacity to complete it, to fulfill it.
Ana uwezo kutamatisha yenye alianza.
Somebody shout hallelujah.
Tafadhali, haleluya.
He is the owner of the resources.
Yeye ndiye mwenye rasilimali.
He is not talking according to our insufficiencies.
Haongei juu ya upungufu wetu.
No. Haggai chapter 2 verse number 8.
Kitabu cha Hagai 2:8.
Haggai chapter 2 verse number 8.
Hagai 2:8.
The word of God is saying, the silver is mine.
Neno la Mungu linasema hivi: fedha ni zangu.
Somebody say amen.
Utasema amina.
And the gold is mine.
Na fedha na dhahabu ni yangu.
Say it who?
Asema nani?
Say it your manager.
The Lord, the Lord of hosts.
Say it your boss. Say it who?
Anasema nani?
The silver is mine.
Fedha ni zangu, dhahabu ni yangu.
Gold is mine. Saith the Lord.
Asema Bwana.
So don't look at your pocket.
Usiangalie mfuko wako, angalia Mungu.
Look unto him. He is the one who knows which button that if he press, finances will begin to flow into your direction.
Yeye ndiye anajua atafinya wapi, atabofya wapi, na utiririko wa kifedha upokee kwako.
Somebody shout hallelujah.
Utapaza haleluya.
Now we are building the Ark legacy.
Tunajenga kanisa kubwa duniani,
The biggest church in the entire world.
ni kanisa kubwa duniani.
And before the work began, all the resources to begin and to finish was already on ground.
Kabla kazi ya material zote za kuanza kumaliza ilikuwa ipo, ilikuwa ipo.
Was already on ground. Somebody shout hallelujah.
Utapaza haleluya.
That's how God operates.
Ndivyo Mungu anafanya kazi.
Because he cannot begin what he cannot complete.
Hawezi anza kila ambacho hatamaliza.
He cannot start what he cannot finish.
Hawezi anza kenye hatamaliza.
If he has begun it, he will finish it.
Kama ameanza atamaliza.
May God do it unto you before the end of this year.
Mungu akutendee kabla mwaka huu.
I prophesy upon your life.
Natabiri juu ya maisha yako.
Anything you are believing God for before the end of this year,
Chochote ambao unaamini Mungu atende kabla mwaka
New year.
Tuko karibu kuingia mwaka mpya.
Many plans are on ground.
Mpangilio mingi ziko chini zimewekwa.
But don't anchor unto what you know. Anchor into what he has said.
Usiangalie ama usiwaze kwa ile ambayo unajua.
Believe in him.
Angalia kenye amesema, mwamini yeye.
He has spoken it.
Ameshanena, atatenda.
He will bring it to pass. Somebody shout hallelujah.
Tapaza haleluya.
He's the Alpha and the Omega.
Yeye ndiye mwanzo tena mwisho.
He's the beginning and the end.
Yeye ndiye mwanzo na mwisho.
Even our project that is still dilly-dallying.
Hata hii mradi yetu ambayo inazembea zembea.
Somebody shout hallelujah.
Sasa haleluya.
Even the project that we are supposed to begin that is still dilly-dallying.
Ile mradi ambayo tunataka kuanza mahali hapa na bado inazembea.
God is just waiting for the appointed time.
Mungu anangoja wakati wake.
He's waiting for the appointed time.
Mungu anangoja wakati wake.
Somebody shout hallelujah.
Kwanza haleluya.
Anything happen for his good.
Kila kitu ifanyike kwa wema wake.
There is nothing that God can begin and get stalled.
Na hakuna kitu Mungu anaweza anzisha na ikwame.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
So no matter what people are talking, no matter what they are saying, God knows what he's doing.
Haijalishi yote anasema, Mungu anajua kile anafanya.
He knows what is best for us.
Anajua kile kizuri kwetu sisi.
Somebody shout hallelujah.
Ya kwanza haleluya.
Because he's the owner of gold and silver.
Kwa sababu yeye ni mwenye fedha na dhahabu.
Even if you refuse to give, only one man, God can trigger only one man to begin and to finish.
Hata ukikataa kutoa, mtu mmoja, Mungu anaweza sababisha mtu mmoja na kuanza na kumaliza.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
It has happened in many, many places.
Imefanyika mahali pengi.
It has happened in many places.
Imefanyika mahali pengi.
We are not the first one, and we shall not be the last one.
Sisi si wa kwanza na sisi hatakuwa wa mwisho.
Gold and silver belongeth unto him.
Fedha na dhahabu ni zake.
So let's focus unto him.
Wacha tumwangalie yeye.
Somebody shout hallelujah. So when he's speaking, he's not looking at the capacity of your pocket.
Haleluya. Anaponena, aangalie uwezo wa mfuko wako.
He's looking at him because he's the author and the finisher of our faith.
Anaangalia kwake kwa sababu yeye ni mwanzilishi na anayetamatisha imani yetu.
So he speaks according to his unlimited resources.
Anaongea kulingana na uwezo wake usiokuwa na kikomo.
You cannot finish the resources of God.
Huwezi maliza rasilimali za Mungu.
Somebody shout hallelujah.
Utafaza amina.
That man tried.
Huyo mtu alijaribu.
He stole everything. Every time he could steal from Jesus.
Kila wakati aliiba kutoka kwa Yesu, lakini angemaliza kwa sababu rasilimali hazina kikomo.
But he could not finish because the resources of God, they are unlimited. Somebody shout hallelujah. The more you steal, the more bring more.
Haleluya. Vile unavyoendelea kuiba zinaendelea kuja zingine.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
The more you refuse not to give, the more God is triggering other people to give.
Unapokataa kutoa, ndio Mungu anaendelea kuchochea wengine watoe
Even double what you're giving.
hata zaidi maradufu kuliko ile umeyotoa.
Somebody shout hallelujah.
Mtapaza haleluya.
So he speak according to his capacity.
Ananena kulingana na utabiri wake, uwezo wake.
May God help us this day in Jesus' mighty name.
Mungu atusaidie katika Yesu Kristo.
Psalms chapter 9, chapter 50, verse number 9 to 11.
Zaburi 50:11.
Psalms 50, verse number 9 to 11.
Zaburi 50,
The word of God is saying,
neno la Mungu lasema hivi:
I will take no bullock.
sitachukua mwana ndume,
I will take no bullock
sitachukua ndume
out of thy house, nor he goats
kutoka kwa nyumba yako, kwa wala mbuzi wa zizi lako, kwa kutoka kwa zizi lako.
out of thy folds. Verse number 10.
10
Verse number 10. It says, for every beast of the forest is mine,
10 inasema hivi: kwa maana kila mnyama wa msituni ni wangu,
and the cattle upon a thousand hills belongs to him.
na pia makundi ya mifugo juu ya vilima ni 1000.
Verse number 11.
11 inasema,
It says, I know all the folds of the mountains.
ninamjua kila ndege mlimani,
All the folds in the mountain.
ndege wote mlimani anawajua wote,
He knows all of them. And the wild beasts of the field are mine.
nao viumbe wa kondeni ni wangu.
So there is nothing you can give to him that can scare him.
Hakuna kitu naweza mpa Mungu ambaye anaweza mtisha.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
If he like to eat, he can eat the fat one.
Akipenda kukula anaweza kula ile nono.
So that's why we must build our home. If you want to do something in this church, he will not look at your pocket.
Mtapaza haleluya. Kama unataka kufanya jambo kwenye kanisa, hata angalia mfuko wako, atatenda.
He will do it.
He will do it because he has the capacity.
Atatenda kwa sababu ako na uwezo.
Somebody shout hallelujah.
Tafadhali haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Tafadhali haleluya.
May the Lord give us understanding in Jesus' mighty name.
Mungu atupe ufahamu katika jina la Yesu Kristo.
Psalms 24 verse number 1.
Zaburi 24 mstari, Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Psalms 24 verse number 1. The word of God is saying, the earth is the Lord's and the fullness thereof.
Neno la Mungu lasema hivi: dunia ni mali ya Bwana na vyote vilivyomo ndani yake.
The world and they that dwell therein, they belong to who? To God.
Ulimwengu na wote walioishimo ndani yake ni wa Bwana.
Let it be at the back of your mind.
Wacha iwe ndani ya mawazo yako.
There is no amount you can give in the kingdom of God that can scare God.
Hakuna kiasi cha fedha ambayo unaweza peana kwa ufalme ambaye inaweza mtisha Mungu.
He is the owner of gold and silver.
Yeye ndiye mwenye fedha na dhahabu.
And if you want to do something, he will not come to beg us.
Ukitaka kutenda jambo kwake, hata kuja kutuomba,
We will just pass the information.
sisi tutapitisha habari hii inatakana kufanya.
This needs to be done. Those who have the listening ears, let them tap into the same and receive their blessing.
Wale walio na masikio ya kusikiza wacha waingie ndani na wapokee baraka zao.
Somebody shout hallelujah.
Tafadhali haleluya.
May the Lord give us understanding in Jesus' mighty name.
Mungu atupe ufahamu katika jina la Yesu Kristo.
Listen to this.
Sikiliza haya.
Every prophetic word received
Kila neno la kinabii lililopokelewa na likaaminiwa
and believed and graces us for steadfastness in stewardship.
linatupa neema ya kufanya ya kutendea Mungu kazi.
Every prophetic word that we receive and believe and graces you and me for steadfastness in stewardship.
Kila neno la kinabii tulilopokea na tukaamini inatupa neema ya kusimama imara kwa utendaji kazi kwa Mungu.
It is that word that will keep you on the go.
Hiyo ndio neno litafanya uendelee kwenda.
It is that word that will keep you serving.
Hiyo ndio neno litafanya uweze kutumika.
It is that word that will trigger your heart to continue serving Him.
Hiyo ndio neno litafanya itachochea moyo wako uendelee kutumika.
When the men are dropping out,
Hiyo wakati watu wanaondoka, tutaendelea.
we shall continue. You shall continue.
Tutaendelea.
Somebody shout hallelujah. So lay it on your heart to continue serving God, to be steadfast in His stewardship.
Tafadhali haleluya. Weka ndani ya moyo wako kuendelea kumtumikia Mungu, kuwa imara katika utendaji kazi kwake.
The book of Acts chapter 26 verse 22.
Matendo ya Mtume 26:22.
Acts 26:22. The word of God is saying, having therefore obtained help of God, I continue unto this day, witnessing both to small and great,
26:26. Neno la Mungu linasema ikiwa tumepokea msaada wa Mungu, naendelea leo hii nikishuhudia kwa wadogo na wakubwa.
saying none other thing than those which the prophets and Moses did say should come.
Sisemi chochote zaidi ya yale mambo ambayo manabii na Mose walisema.
I continue unto this day.
Naendelea siku ya leo.
So it is that prophetic word that continues to empower you to continue in your stewardship.
Ni hiyo neno la kinabii ambayo inaendelea kututia nguvu kuendelea katika utendakazi wetu.
Somebody shout hallelujah. May you receive that word this morning in Jesus' mighty name.
Tafadhali haleluya. Pokea hilo neno katika jina la Yesu Kristo.
Receive that word this morning in the name of Jesus.
Pokea hilo neno katika jina la Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How praise facilitate fulfillment of prophecy.
Jinsi vile sifa inavyochochea utimilizi wa kinabii.
How praise facilitate fulfillment of prophecy.
Jinsi sifa inavyochochea utimilizi wa kinabii.
Number one, before we rise up on our feet, and I request choir now to prepare well,
Jambo la kwanza, kabla tujasimama kwa miguu yetu, naomba waimbaji mjiandae vilivyo.
because we want to enter into high praise.
Nataka tusambaratishe sisi wenyewe, tujisambaratishe.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
Praise is a covenant platform for encounter with fresh oil that facilitates fulfillment of prophecies.
Sifa ndio madhabahu ya kuweza kukutana na upako wa kiungu.
Praise is a covenant platform for encounter fresh oil.
Sifa ni agano, madhabahu ya kiagano ya kukutana upako mbichi.
Anytime you're praising God, you encounter fresh oil.
Kila wakati unapomsifu Mungu unapata mafuta mabichi.
When we talk about the fresh oil, we are talking about the fresh baptism of the Holy Spirit upon our life.
Tunapokea mafuta mapya. Tunaongea juu ya ubatizo mpya wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yetu.
We are talking about the spiritual empowerment.
Tunaongea juu ya kutiwa nguvu kiroho.
Grace is being released upon you to continue serving God.
Neema mpya inaachiliwa juu yako kuendelea kumtumikia Mungu.
So praise trigger fresh oil upon our life.
Sifa inasababisha mafuta mapya juu ya maisha yetu.
That is what you're going to receive in this service.
Hiyo ndio tunaenda kupokea kwa ibada ya leo.
Somebody shout hallelujah.
Tafadhali haleluya.
Whatever we did in the first degree, that one was a warm-up. Now is when we want to enter into high praise.
Hiyo tulifanya kwa utangulizi, ilikuwa tu ni kuanzisha.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
And I believe Our people are ready.
Naamini watoto tuko tayari.
Psalms 92 verse number 1 to 2.
Zaburi 92 mstari.
Psalms 92 verse 1 to 2.
Zaburi 92 1 na 2.
The word of God is saying, it is a good thing to sing, to give thanks unto the Lord.
Neno la Mungu lasema hivi. Ni jambo jema kumsifu Bwana, ni vyema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake.
And to do what? Somebody say, read with me. And to do what? And to sing praises unto thy name, O Most High.
Kuliimbia jina lake e Bwana E aliye juu sana.
It is a good thing.
Ni jambo jema.
It is a good thing to give thanks unto the Lord and to sing praises unto his name, O Most High.
Ni jambo jema kumpa Mungu shukrani na kuliimbia jina lake e aliye juu sana.
Verse number 2.
Mstari wa pili,
He said, to show forth thy loving kindness in the morning
kutangaza upendo wake asubuhi
and thy faithfulness every night.
na uaminifu wako wakati wa usiku.
Verse number 3.
Ya tatu nasema,
It says, upon an instrument of 10 strings and upon the psaltery, upon the harp, with a solemn sound.
kwa zeze yenye nyuzi 10 na kwa sauti ya kwa vinubi ya kinubi na kinubi
With a solemn sound.
na sauti ya sherehe.
So people of God, praise is a covenant platform for encounter with fresh oil.
Haleluya. Sifa ni madhabahu ya kupokea upako mpya.